Pia na nyie mnakosa moja kubwa sana, mnakaa mbali na mie. Hilo nalo kidarasa ni kosa. Kadiri mkisogea, kwanza mnapata sunna na thawabu. Mkinisogelea ndio muweko wa darasa hasa alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad. Sogea, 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 sogea. Wewe wala usinione tabu, wewe nisogelee kabisa. Huku watu hawapendi kukaa sana, najua kwa sababu ya jua, najua hilo jambo. Maalim Swaleh, njoo mbele, na ni haramu wewe kukaa huko.
طيب.
Na sijui kwa nini. Anzilu nasa manazila, wewe shekhe, mwalimu, imamu, usifanye hivyo bwana.
Sio kavu.
Njoo huku, njoo kae huku bwana.
Sio kavu.
Au na mimi nikija kule nitakaa nyuma vile vile. Asante. Wewe mimi kaa popote na kuona Mungu alfu. Sawa, kaa. Ili nikupe darasa usamwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na sahaba zake kama mimi nilivyokaa na nyie. Sisemi mimi ni mtume, lakini ule mfano wenyewe ni kama hivi. Hadithi anaihadithia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema idh talaa alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la ya'rifuhu minna ahadun wala yura alayhi atharu safari. Sawa. Hatta jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallama fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhadhayhi wa qala ya Muhammadu akhbirni anil imani. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Faqala dhalika ar-rajulu sadaqta. Faqala sayyiduna Umar fa'ajibna minhu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Thumma qala dhalika ar-rajulu ya Muhammadu akhbirni 'anil islami. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah wa iqami sala wa ita'u zaka wa saumu Ramadhan wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Faqala dhalika ar-rajulu sadaqta. Thumma qala al-an akhbirni 'anil ihsani. Faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Thumma qala akhbirni 'ani saa. Faqala huna al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama wa mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il. Faqala idhan fa akhbirni an amaratiha. Fashara'a al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama yukhbiru dhalika ar-rajulu an amarati as-sa'a. Thumma insarafa dhalika ar-rajulu. Faqala sayyiduna Umaru falabithna maliya. Thumma qala al-Mustafa ya Umaru atadri man as-sa'ilu? Faqala sayyiduna Umar radhiyallahu anhu Allahu wa rasuluhu a'lamu bihi. Huna qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam fa innahu Jibrilun atakum Yuallimukum dinakum. Msalini Mtume Muhammad. Hadithi ndefu tumeisomeshwa zamani tukiwa wadogo katika vitabu vingi, ikiwemo kitabu cha Durarul Bahia, kitabu cha japokuwa siku hizi ukitaja kitabu kama kinaitwa Durarul Bahia, kuna baadhi ya watu wanasikia kichefuchefu, wanatamani watapike, sijui kwa nini, au kwa sababu kinasomeshwa sana huku, hakisomeshwi sana Arabuni. Hata kama hakisomeshwi sana Arabuni, lakini kimetungwa kikaletwa, na yaliyomo humo ndo kama haya tunayoyataja, nayo ni yepi? Nimekwambieni msogee, Sasa nakupeni ushahidi wa kusogea. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anasema, siku moja tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vikazi vyetu vya kawaida, tukiongea na kupokea lulu kutoka katika kinywa chake kitukufu. Katika hali kama ile, ghafla akatokezea mtu pale, so smart, very smart, yani mtu msafi sana, nguo alizovaa ni nyeupe kweli kweli, nyeupe pepe, lakini mwili wake pia ni msafi, nywele zake ni nyeusi kweli kweli. Akaja mtu yule akatupita sisi sote, akatupita sisi sote, akaja moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kama hivi mlivyokaa nyinyi, atokee mtu awapite wote, asogee hapa karibu yangu. Alipofika pale, mkao wake hakuridhika, ila akategemeza na kugotesha magoti yake katika magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. One against one, one against one, yani magoti kwa magoti. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, kisha akaweka viganja vyake mtu yule juu ya mapaja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa kamshika hivi kabisa. Kisha baada ya kumsalimia akamwambia, nimekuja nataka unifundishe Uislamu, imani ni nini? Yule mtu anamwambia nani? Mtume Muhammad, imani ni? Mtume akamwambia, imani ni vitu sita: ni kumwamini Mungu, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho kiyama, na kuamini mipango ya Mungu aliyotupangia sisi na ulimwengu kwa ujumla. Vitu vingapi? Sita. Yule mtu akamwambia, umesema kweli, hiyo ndiyo imani. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema, faajibna minhu, tukamshangaa yule mtu, yasaluhu wa yusaddiquhu, anamuuliza kana kwamba ni mjinga hajui kitu, lakini baada ya kuambiwa hicho alichouliza na kujibiwa akasema sawa sawa, anakubali kama ni mwerevu. Tukashangaa sasa, hapa kuna jambo. Anauliza kana kwamba hajui, na akijibiwa anasema ehe, sawa sawa, hiyo ndio imani. Tukashangaa, lakini hakutosheka, akamwambia sasa nieleze Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akajibu, Uislamu ni mambo matano: kushuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Allah wa pekee na Muhammadi ni mjumbe wake. Hakusema na mimi, akasema na Muhammad ni mjumbe wake, kudumu katika ibada ya swala, kutoa zaka, sawa, kufunga Ramadhani na kuhiji. Yule mtu akarudia tena sawa sawa. Akamwambia sasa nieleze ihsani. Akasema ihsani ni vitu viwili tu. Cha kwanza ni kumwabudu Mungu kama unamuona. Cha pili, ikiwa umuoni ujue kwamba yeye anakuona. Mswalie Mtume Muhammad. Akasema ndiyo, ndio ihsani. Vitu vingapi? Cha kwanza kuwa katika hali ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona, na ujue ikiwa humuoni basi yeye mwenzio Mungu anakuona vizuri. Alipofika hapa, baada ya kumwambia umesema kweli, akamwambia sasa nieleze kiyama lini? Kiyama lini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mtu, wewe unayeniuliza wewe, inawezekana ukawa unakijua vizuri kiyama kuliko mimi unayeniuliza. Wamal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, hakuwa anayeulizwa anakijua kiyama kuliko huyu muulizaji, wewe unajua kuliko mimi. Yule bwana akasema, basi kama hutaki kuniambia exactly kiyama ni lini, basi naomba unipe angalau alama za hicho kiyama. Msalie Mtume Muhammad. Sawa sawa. Yule akamwambia alama nitakutajia. Alitaja nyingi sana, miongoni mwa hizo antalidal amatu rabbataha, antalidal amatu rabbataha, wakati ukifika ukaona mjakazi amemzaa bwana wake. Mjakazi mnamjua? Mtumwa mwanamke yule anamilikiwa na bwana, maulaha. Sasa ikifika wakati mjakazi akamzaa anayemtawala bwanake, ujue kiyama kishafika. Wanachuoni wanakuambia hiki ni kinaya, fumbo. Maana yake siku utakapoona mzazi amemzaa mzazi wake. Msalimu Mtume Muhammad. Siku utakapoona mzazi amemzaa mzazi wake, sio sayansi. Yaani siku utakapoona mtoto ana nguvu kuliko wazazi wake, mzazi hana uwezo na authority ya kummiliki, kumkanya, kumuongoza mtoto wake. Ikifika hivyo siku watoto watakapokuwa hawakanyiki na wazee wao, ujue moja katika alama za kiyama imefika. Haijafika bado? Mbona mnaogopa? Bado? Siwalazimishi. Siku ukiona baba anamuita mtoto wake baba, unasemaje? Anamuogopa. Siku utakapoona mama anamuogopa binti yake, binti anafanya vituko, anafanya mambo meusi, na mama hana uwezo wa kumkataza, na akianza kumkataza tu mtoto anatukana, kumtukana yule mamake, au serikali inaingilia kati, mama anafungwa. Imefika haijafika? Bado? Ndani ya karne ya 7 Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamwambia Sayyiduna Jibril alayhi salam, ukiona hivyo ujue ni moja miongoni mwa alama za Kiyama. Antalidal amatu rabbataha. Ndio wakati tuliokuwa nao sasa. Watoto si wa wazazi, watoto ni wamejizaa wenyewe, lakini watoto ni wa serikali. Mguse mtoto wako uone kama ukonga itakukosa.
Akasema wa antara al-urata al-hufata ri'aa shah yatatawaluna fil bunyani. Msalini Mtume Muhammad. Akasema alama ya pili, japokuwa alisema nyingi, mimi nitaishia hiyo, tuingie katika darasa Maana hiyo sio darasa yetu. Anasema na pale utakapoona al-urata, watu ambao desturi yao ni kutembea uchi, kutembea uchi. Alhufata, watu ambao hawana desturi kikabila na mila yao kuvaa viatu. Riaa shah, wachunga mbuzi na wafugaji. Watu kawataja sifa ngapi? Watu ambao kwamba wanatembea uchi, tukasema wazi al-urata, watembea uchi. Al-hufata, watu wasiovaa viatu kidesturi na kabila na mila. Riaa shah, wachungaji, yani wachunga mbuzi na ng'ombe na ngamia na punda. Siku utakapowaona hao, yatatawaluna, wanashindana fil bunyani, katika kujenga majengo marefu. Watu ambao hawakuzoewa kuonekana mjini wakijenga majumba, wao maisha yao ni huko katika mbuzi wao, na nguo zao ni kufunika hapa tu katika nyeti, sawa sawa. Akikaa anaonekana, akiinuka anaonekana, ukija upepo unamjua yote alivyo kiasi chake, uchi uchi. Ukimwona yule sasa ndio yuko mjini, nyumba ndefu ya nani, unaambiwa ya fulani. Siku ukiona imefika hivyo, waungwana hawajengi tena miji, wanawapisha hawa. Mnanielewa vizuri Na wana hela, uza nyumba bei utakaoiweza wewe, yeye anashinda. Bwana, nataka nyumba yako, nauza bilioni 9. Bilioni, anakwambia haya, njoo uchukue. Anakukabidhi mpaka wewe unaziogopa. Unaondoka mtaa wa Kongo, unatafuta sehemu huko Kingugi. Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Kingugi, eh? Wallahi imeanza juzi juzi Kingugi. Ukiona mnaondoka Magomeni, Kinondoni, Kariakoo, mnawapisha watu, watizameni watu wenyewe ni hawa al-urata, al-hufata, riaa asha. Ukiwaona hawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hicho ndo kiyama. Ndugu zangu, imefika haijafika? Nauliza tena, imefika haijafika? Sasa mbona mswali? Mnangojea Ramadhani mpaka Ramadhani. Maneno haya hayasemi Walidi Alhadi Umar Kawambwa, hata kama unaona anatoka katika kinywa chake wakati huu, anamnukuu mtukufu wa daraja, fasaha wa umma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi alivyoambiwa alama hizo na nyinginezo, thumma ntalaqa arrajulu sa'il, kisha akaondoka yule mtu. Saidina Umar anasema tukamtizama, huyu mtu gani huyu? Lakini la yaarifuhu minna ahadun, katika sisi hakupatikana hata mmoja aliyokuwa anamjua, na wala haonekani kwamba anatoka mbali, kwamba kachoka choka hivi kachafuka, akaenda zake. Alivyoondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nani? Saidina Umar anasema falabithna maliyan, tukakaa punde kidogo, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaniuliza, ya Umaru atadiri mani sailu, Umari, wamjua nani muulizaji aliyokaa hapa mbele yenu? Ni nani yule mnamjua? Kaniuliza masala matatu muhimu, na la nne akataka nimtajie kiyama, nikampiga chenga, akataka nimtajie alama, nikamtajia. Wamjua ni nani? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Mtume Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye wanamjua yule ni nani. Sisi bwana hatumjui sote hapa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia, fa innahu Jibrilun, yule ndio Jibril. Fa innahu yule ndio Jibril. Atakum, amekujieni nyie, yuallimukum, kukufundisheni nyie, dinakum, dini yenu. Hakunijia mimi, nilijua alivyokaa tu nikajua leo sahibu yangu amekuja Jibril alayhi salam, lakini katika mtindo wa kibinadamu na ana uwezo wa kujigeuza chochote. Leo amejigeuza chekibobu wa kutosha, smart man. Amekuja katika utaratibu ule kukufundisheni dini, kisha kaondoka. Mswalieni Mtume Muhammad. Mmeielewa vizuri hadithi hii? Sasa watu wataalamu wanachuoni wanasema hili neno fa innahu jibrilun atakum yuallimukum dinakum, neno hili kwamba yule ni Jibril amekujieni nyinyi kuwafundisha dini, neno hili maana yake ule ujaji wake, mavazi yake, utaratibu wake wa kuuliza, mpaka namna alivyo kaa, yote yale ndio amekusudia Jibril kutufundisha. Katufundisha usafi, katufundisha kuuliza. Kumbe unaweza kuuliza kuwaulizia watu, we unajua kila kitu, lakini ukaona umuhimu hawa ni waulizie. Sawa na adabu ya ukaaji mbele ya mwalimu, unakaaje? Kumbe unatakiwa uwe karibu naye. Yeye katuonyesha mubalagha, yani amekuja mpaka magoti yakafanya yakagutana na magoti ya Mtume Muhammad na mikono yake akaiweka. Kwa hiyo niwaombeni tuichukue hadithi kama hii, na pale naposema we kila ukiingia darasani usikae mbali na nani? Na mwalimu, hata kama kuna spika, hata kama kaa karibu kabisa. Laisa liman hadhara alqismata kaman ghaba anha, wanasema hafanani aliohudhuria ugavi karibu na yule ambaye kwamba yuko mbali na ugavi. Sawa sawa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, hapana, huyo alikuwa Sayyidina Abu Huraira. Ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akikaa kama hivi, ye hutoka akawafata watu mitaani, anawaambia mnangoja nini? Nendeni Masjidun Nabawi, lulu na dhahabu na almasi na mirathi inagawiwa, nendeni kule. Anawatimua watu waje kukimbilia nini? Mirathu Nabi. Sayyidina Abu Huraira alikuwa hivyo. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na watu wake kama hivi, wakaingia watu watatu kwa nyakati tofauti. Wa kwanza alivyoingia akaja kama alivyofanya Jibril, moja kwa moja karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine kaingia hakuja vile, akakaa kule kama wale waliokaa kule. Mwingine akaja katizama, akaona hakuna mpya pale. Pale kuna Mtume na sahaba zake, na kila siku atasema qala Allahu Taala, sijui nini, yale yale. Akarudi zake sokoni. Watu watatu hawa kila mmoja aliokaa katika majlisi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaona. Mtume akaendelea na darsa yake, mwisho akawauliza, ala ukhbirukum ani thalathati, je, mnaonaje niwaeleze habari za hawa watu watatu? Alioingia ambaye mmoja akakaa huyu hapa, akaingia mwingine yule kule, mwingine akenda zake. Maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wakamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, kwa nini? Tueleze, sisi tumekaa hapa tupate faida. Akasema, huyu aliokuja karibu yangu huyu taqarraba ila Allahi faqarrabahu ilayhi, taqarraba ila Allahi faqarrabahu ilayhi, amejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, Na Mungu akamkurubisha kwake, akampokea. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Amepiga hodi nyumbani kwa Allah kwa kukaa karibu kama mlivyokaa nyie hivi, na Mungu akafanyaje? Akamkaribisha, akampokea. Yule aliyokaa kule kamuona haya Mwenyezi Mungu, fastahya bihi, na Mungu naye akamuonea haya, anaona shame, na Mungu naye akaona aibu. Huko huko kamwacha na aibu yake. Na yule aliondoka, tanaha min Allahi fa anha minhu, amemwepuka Mwenyezi Mungu na Mungu naye kamwepuka, waliyadhu billah. Tumeelewana? Nimeanza na hadithi hizi na historia hii kuonyesha umuhimu wa kuikimbilia darasa, na ukifika darasani usikae mbali na mwalimu eti kwa kuona japo haya, kwa kuona japo haya, usione haya, na wala usiogope kukaa karibu na mwalimu. Tena mwalimu mwenyewe kaa kama hivi, Walidi anataja taja majina, ndio vizuri, we kaa akutaje taje jina ndio unapata tena mavumba Kutajwa tajwa jina na mwalimu jambo zuri sana. Na hata ukiulizwa ghafla usiogope, sio lazima kila unachoulizwa useme najua, sema sijui, lakini kuna faida kubwa. Nakumbuka hata mimi wakati nilikuwa nikisoma, walimu zangu mbalimbali walikuwa wakiniita majina. Hata Sheikh Muhammad Ayub alikuwa akiniita, we yuko wapi yule Walidi Mzaramu? Niko chini yake hapo, lakini Walidi basi Mzaramu, we Mzaramu. Na fuatilia CD utaona nyingi kanitaja taja. Ndio leo Walidi Mzaramu kakajiwa kiti hichi. Mswalini Mtume Muhammad. Wala sikusoma hivyo. Sikusoma mwenyewe, nilikuwa najijua katika watu wasiokuwa na akili, mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Kichwa butu jiwe. Lakini leo naweza kukusoma hata kipande cha aya. Tusemeni alhamdulillah. Tena alhamdulillah. Tena alhamdulillah. Na sisi wote tuko hapa, Mwenyezi Mungu atuzindue, atujalie ni wenye kuijua Qur'ani, tafsiri na taawili, tupate kuitumia. Mwenyezi Mungu atufakihi katika dini, tupate kujua masomo yote ya dini yetu, ili tukifika kwake tuwe miongoni mwa wale waliokuja mbele yake hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye kusalimika. Wa baadu, tunaendelea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Sawa eh? Au sio hapo? Haya. Leo tunasoma kukanusha makafiri siku ya kufufuliwa, na kwamba hawana habari na wanashaka na kiyama. Sawa? Kwa hiyo wanasema, Mungu anasema wayakuluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina ma yanzuruna illa sayhatan wahida ta'khudhuhum wa hum yakhasimuna au wa hum yakhisimuna au wa hum yakhsimuna. Unaweza kusoma viraa vyote vitatu, kiraa cha Ibn Kathiri na Ibn Amri, kuna kiraa cha Ibn Zakwan na Asim na Kisai, na hiyo yakhsimuna kiraa cha Hamza. Fani ya qiraat, fani ya qiraat. Wayaquluna mata hadha alwa'du, na wanasema ni lini hiyo ahadi ya kiyama mnayotuambia kwamba kiyama kipo, kiyama kipo, lini? In kuntum sadiqina, mkiwa nyie ni wa kweli kwamba kiyama kipo, tuambieni basi lini. Wanataka kujua lini. Na binadamu wanapenda kujua lini, lini Simba na Yanga, lini Ramadhani, lini sikukuu, lini harusi, lini mvua, lakini hawapendi kujua tu lini nitakufa. Mwanadamu hataki kabisa kujua habari ya nini, nitakufa lini. Na Mungu kwa rehema yake na huruma yake kwa binadamu hakumtajia utakufa lini, kwa sababu angekufa kabla ya siku yake.
Laiti ungejua makadirio yako wewe na mimi lini, eh? Lakini wanachuoni dakika wanasema mwanadamu kabla ya siku 40 kutoka roho anajua, zikibaki siku 40 kuanzia ile ya mwanzo mpaka 40, siku ile anajua nitakufa lini. Lakini kuna wanaobahatika kusema wazi wazi, eh? Kuna wanaosema kwa ishara, na hawa wako wengi sana, wengi. Sheikh Muhammad Ayub rahmatullah alayhi wanafana biulumihi. Nikimtaja taja hivi kuna watu wengine wanakasirika. Ndio shehe wangu jamani, eh? Ndio shehe wangu. Mtu mmoja akisha basi wewe lazima umtaje. Kila mtu anamtaja mpenzi wake. Mimi ndio shehe wangu, ndio mjanja wangu. Mwaka ule waliofariki alikuja hapa. Alikuja hapa. Akanambia tamtadei ya mwaka huu usikose kuja. Mimi ndio tamtadei yangu ya mwisho. Aliniambia wazi kabisa. Tena kwangu nyumbani pale madrasa. Huyo mmoja. Juzi tumemzika Ustadh Alhad Omar Kawambwa. Aliniambia nakupa miaka hii mitatu kutokuwa na mimi baada ya miaka mitatu. Exactly tangu siku alionambia mpaka amefariki juzi, miaka mitatu kamili. Kaniambia baada ya miaka mitatu utasimama wewe kama wewe, na akasema neno ikiondoka pembeni katikati huwa pembeni. Ijumaa amefariki. Alhamis nimeongea naye kwa simu, tunamaliza nikamwambia nitakuja kesho baada ya swala ya Ijumaa. Khalid yuko wapi? Hayupo Khalid. Tulikuwa wawili mimi na ndugu yangu yule kidevu Khalid. Yule kule anaijua vizuri habari, yule anaingia sasa. Naambia inshallah kesho baada ya Ijumaa nikimaliza kuswali Kichangani nitakuja. Akanambia utawahi? Haya inshallah. Sasa ile utawahi yake mimi nikajua labda foleni na nini nitakwama njiani. Akili yangu kwamba kule anapokaa na mimi huku Magomeni, maana sitoweza kufika kweli baada ya swala ya Ijumaa, nitafika labda magharibi au alasiri, kwa sababu anakaa wapi? Vikindu. Karudia, utawahi baba? Nikamwambia nitawahi. Haya inshallah. Sikuwahi, amefariki baada ya swala alfajiri. Mswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna wengine wanajua kabisa, na binadamu kabla ya siku 40 anajua lini mimi nahama katika ardhi hii, lakini sio kila mmoja anatamkishwa, sio kila, lakini kuna watu wanatamkishwa kabisa na anawaambia sawa. Siku ile ya Alhamisi, mzee wangu watu waliokuwa naye mchana wamemuona kanunua kitabu diary ndogo hiyo mpya, akawa anaandika, nimepiga picha kwenye simu yangu, alikuwa anaandika, kaandika amana za watu. Na ukitoka hapa kwa faida yako nitafute nikuonyeshe. Siku ya Alhamis kaandika amana za watu, kaandika amana za watu waliokuwa wakimdai, kaandika watu ndugu wa karibu, kawaorodhesha, alafu akapiga mstari watu baki, akawaorodhesha wanaomdai, mpaka kuna mtu anamdai 9,000 akamwandika, kisha akakifunga kile kitabu kakichomeka. Mchana wa Alhamisi, alfajiri, Ijumaa anafanyaje? Sio mambo ya kisahaba, ni wakati wetu huu tu wa sasa hivi. Msalie Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amghufirie, Mwenyezi Mungu amrehemu, na sisi atupitishe mule alipopita watu kama hawa, inshallah khair. Kwa hiyo hawa tunarudi katika darasa yetu. Hiyo ni mifano. Kwa sababu ya ujeuri, kwa sababu ya wayaquluna mata hadha alwa'du, Wanasema lini hicho kiyama? Hiyo ahadi mnayotaahidi kwamba kiyama kiyama, In kuntum sadiqina, mkiwa nyie ni wa kweli. Jamani, jambo hilo lisitupitie, eh? Tusiwaze kwamba kipo hakuna. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kakieleza sana kiyama na kufufuliwa zaidi ya aya 250, zaidi ya aya 200 na zinaelezea kiyama na ufufuo. Na wala usiwe na haraka nacho, wala usiwe na haraka nacho kabisa. Mwenyewe katika Suratu Nahl anasema ata amrullahi fala tastajilun, ndio eh? Fala tastajilun. Ata amrullah, jambo la Mungu lishafika. Katumia fi'lu madhi litahqiqi walhudhuri, litahqiqi. Ata amrullah, Shafika jambo la Mungu, maana kiyama kishafika. Fala tastajilun, msikifanyie haraka nyie. Kiyama kishafika, usikae na haraka haraka. Lini umejipanga? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na sahaba zake kama hivi, akaongea mambo ya kiyama kama mimi na wewe tunavyoongea mambo ya kiyama. Katikati ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikasikika sauti ya mmoja katika maswahaba wale, Mungu amridhie, akasema ya Rasulullah, mata saa, ewe mjumbe wa Mungu, ni lini hicho kiyama? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtizama tu, kisha asimjibu, akaendelea na stori zake. Maswahaba waliokuwa pale wakasema, do, huyu inawezekana kamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuingilia kati na kumkata maneno yake. Mtume anasema, yeye anauliza katikati, hata hajaweka kituo, mata saa, lini kiyama? Mtume akaendelea, mwisho akauliza manisail, yuko wapi yule alikuwa akiuliza ni nani? Sawa. Maswahaba hawakuwa na nidhamu za woga. Akajitokeza, mimi ndio nimekuuliza. Sawa. Akaambia mata nini, wama a'dadta laha, umekiandalia nini kiyama? Umekiandalia nini? Unakiuliza kiyama, kiyama lini? Umekiandalia nini? Kiyama sio habari ndogo. Mwenyewe Mungu ameziita amma yatasaaluna anin naba'il azim. Kuna khabaru na naba'u kwa watu wanaojua lugha ya Kiarabu. Khabaru ni habari ya kawaida, inaweza kuandikwa hata katika gazeti la Mwananchi na watu wanaweza kufanya kazi akasema mimi mwandishi wa habari, zile zinaitwa habari. Lakini kuna naba. Nini? Naba haziandikiki hata kwenye gazeti la Mwananchi, zinabaki kwenye Qur'ani tu. Habari kubwa. Amma yatasaaluna, wanaulizana nini hawa? Kiama lini? Kiama lini? Unauliza uliza Ani naba ila adhim, wanaulizana habari kubwa. Kiama sio kitu cha mchezo, tutakiona hapa mbele. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu atujalie tufike kiama hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Tuseme tena amin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mtu, wama a'dadta laha, wama, umekiandalia nini wewe kiyama? Akasema wama a'dadtu laha illa hubba Allahi wa rasulih, sijakiandalia chochote, sina swala, sina zaka, sina swaumu, sina hija, sina chochote, kwa sababu swala zangu nazijua mpoto mpoto, hizo zaka yenyewe mimi maskini sina hela, swaumu nafunga huku na konyeza konyeza, sina chochote mimi. Sawa. Kiyama nakiuliza, na maadamu wewe unaniulizia nimekiandalia nini, basi nimekiandalia mapenzi ya Mungu na mtume wake Muhammad. Nampenda sana Mungu na nampenda sana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Salaha bikathrati salah wala siyam wala zaka wala alhajj illa hubba Allahi wa rasuli, mapenzi ya Mungu tu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimwambiaje yule mtu? Anta ma man ahbabta, basi wewe utakuwa pamoja na unayempenda siku ya Kiyama. Inakutosha hiyo. Tumpendeni Mtume Muhammad. Hadithun sahih, hadithi haina shaka eh? Wenyewe wanakwambia huyu alikuwa ni Abu Dharri Jundub bin Junada, ndio alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wanauliza kiyama lini, kiyama lini, kiyama lini? Sio jambo la mchezo, ni nabaun adhim. Hawa wanasema wayakuluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu anasema ma yandhuruna, hawasubiri chochote illa sayhatan wahidatan, illa isipokuwa ukelele mmoja tu wa baragumu, taakhudhuhum, utakaowanyakua, wahum yakhisimuna, hali ya kuwa wao wanagombana. Wahum hali ya kuwa wanagombana. Hii asili yake yakhtasimuna, kwa watu waliosoma swarfa wanajua eh? Yakhisimuna asili yake yakhtasimuna katika wizani wa yaftailuna. Ukisoma kitabu kidogo cha sarfa kama Nadhmu Al-Maqsudi utakuta kwa nini imetoka katika yakhtasimuna ikaja kuwa yakhisimuna. Haraka haraka hapo imeondoshwa haraka ya te ikapelekwa kwenye khe na ikabadilishwa ile te ikawa swadi, kisha ikadigamishwa swadi katika swadi nyingine kwa sababu ya na ikasiwa kisra ile khe kwa sababu ya usakini wake, sawa, na kwa sababu ya usakini wa swadi, kwa sababu asili katika kukutana sakini mbili ni kasra, sawa sawa. Kama umesoma swarfa utayaona hayo eh? Nimeyasema tu haraka haraka, lakini ukija kule bondeni tunafundisha fani hiyo. Fani ya nini? Ya swarfa. Fi'lun thulathiyun idha yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu fal'ainu in tuftah bimadhin faksiri au dhamma au faftah laha fil ghabiri wa in tudhamma fadhmumanha fihi au tankasir faftah wa kasran ihi. Hicho kitabu kinaitwa Nadhmul Maqsudi, ni nadhmu ya Matnul Maqsudi. Kuna mabeti mengi sana mimi nayajua mimi njoo kule tutumie hiyo lugha, njoo tukumbushane kumbushane, japokuwa haikukaa vizuri. Vitabu vingi pale tunasoma vitabu 15 vya sarfu, vitabu 15, lakini nakuhakikishia ukisoma vitano tu kabla ya vile 10 sarfa unajua. Njoo bwana, najua we mwenzangu sana, njoo tuseme inshallah. Mwenzangu, jana nilikuwa nimesema hapa watu sasa, yule Walidi mwenzangu, mimi sikatai, lakini mwenzangu katika nini? Mwenzako katika hasa hii watu wa Magomeni wenzangu, watu wanaitumia sana yule mwenzetu. Mimi nakubali mtu wa Magomeni mwenzenu. Tumsalie Mtume Muhammad. Unajua kwa nini nasema hivi? Mimi nasomesha kule kutwa, watu wa Magomeni hayupo hata mmoja. Astaghfirullahil azim. Mtoto wa Magomeni? Watoto wa pale waliokuwepo pale labda kidogo Manzese, Temeke, Msasani, tumeelewana eh? Wanakuja kuja Tandale huko tena sio Kigamboni, Mbagala, Kijichi wako wengi, lakini Magomeni hii yule si mwenzetu, sawa. Lakini kwa nini mnakuwa hivyo eh? Yaani jambo lenu nyie liondoke hapa liende kweli Kijichi kweli? Tusiwe hivyo jamani.
Watu wa Magomeni, hii sasa ndo yenu hii. Nakupendeni sana. Unajua hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaambiwa atoke Maka aende Madina, alikwenda mbele akarudi, alienda akatizama, akautizama ule mji wa Maka. Yani akasikitika kuondoka Maka. Unafikiri kaisikitikia mitende? Kaisikitikia mitende? Watu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpenda Mtume Muhammad akamwambia, kwa kumuona anasikitika, akamwambia inna alladhi faradha alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Huyo Mtume, inna alladhi faradha alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, yule ambaye amekuteremshia hii Qur'ani, wala usiogope, we nenda tu Madina, atakurudisha hapa Maka, atakurudisha. Maana utaingia Maka, utaichukua na watu wake utakuwa nao. Na kweli alifanikiwa. Lakini mwenzetu ni nani huyu? Mtume Muhammad. Basi mie Magomeni inaniuma, nikipita mtaa Mwazarau, Mkadini, Kionga, mtaa Wazani, Dosi, Dirisa, tunasalimiana tena. Wengine leo mmoja kanipigia simu leo, Walidi, kaambia naam bwana, asante. Wa Magomeni mwenzangu kanisa. Basi kweli mpaka leo mimi bado naitwa Walidi, mpaka leo kweli jina langu, lakini mpaka leo huoni haya kuniita Walidi, huoni haya. Walidi vipi? Sawa, jina langu Walidi. Basi niite hata imamu bwana, kama kuniita shehi na kereketa kereketa, niite imamu, imamu. Ukiniita Walidi nitaitikia. Haya nasema wakati niko hai, kwa sababu iko siku nitafunga hili jicho. Watu wa Magomeni wenzangu, mnaniangusha.
Ukifa nang'anie jeneza.
Ikiwa nyie hamuwezi, basi watoto wenu nileteeni. Tusemeni inshallah. Tusemeni, si mnao watoto? Nileteni basi watoto wenu jamani. Hawa watoto hawa, mimi nitawapokea kwa niaba yenu, nitawalea kwa uwezo na fadhila na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale shekhe wamejaa watoto kutoka Manyara, Lindi, Kondoa. Hapa wako, hapa hamna hapa. Wameenda kwenye dua Umeona? Allahu akbar. Mungu atawajalia kila la kheri jamani. Haya. Ma yanzuruna illa sayhatan wahida. Mungu anasema hawangojei wale isipokuwa ukelele mmoja tu. Taakhudhuhum, utawachukua na kuwanyakua, wahum yakhisimuna. Hilo neno yakhisimuna ndio limezalisha maneno haya kwamba yakhisimuna asili yake Kiarabu ni yakhtasimuna katika wizani wa yaftailuna, lakini likatengenezwa hivyo nilivyosema, likageuka likawa yakhisimuna. Sawa. Mwenyezi Mungu anasema hawa wanaouliza kiyama waache tu, ma yanzuruna illa, hawasubiri isipokuwa ukelele mmoja tu, ukelele wa suri. Linaitwa nini? Wanufikha fi suri. Wanufikha fi suri ni parapanda hili linaitwa, au bara gumu. Lipo tayari, Mwenyezi Mungu aliumba zamani, na huyo mpulizaji keshaliweka mdomoni na tayari keshavuta pumzi, anasubiri Mungu amwambie. Maana akikaa anatazama, wewe jishaue tu huku, lakini mwenzio keshalibeba, sio kwamba liko chini, anafanya shughuli zake alafu anaambiwa ndio kalibebe. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule Israfil kaumbwa kwa ajili ya mpulizo huo, mipulizo hiyo miwili, na sio kwamba ile dude kaliweka, analo mwenzio, anamwangalia Mungu hivi. Wewe huku unajenga, unauza, unaoa, huna hata wasiwasi, unapanga mipango mwenyewe kisiasa, mpango huu wa muda mfupi, mpango wa muda wa kati, sijui mpango mkakati, mkurabita, mkuru nini. Wewe panga tu, mwenzio analo, anamwangalia Mungu.
Mwenyezi Mungu anasema hawasubiri hawa binadamu hawa unaowaona humu Posta, Feri, Kigamboni, na hawa makafiri, illa swaihatan, isipokuwa mkelele mmoja tu. Huo ukelele taakhudhuhum, utawanyakua, manake utawaua, utawaua, wahum yakhisimuna, utawakuta hali ya kuwa wanagombana. Kugombana hapa yani ni maisha kwa ujumla wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukelele huu utawakuta watu wako sokoni. Kuna hadithi kabisa sahihi, Mtume anasema watu wanabageni, bwana, bei gani hilo shati? Ambia 500. 500 bwana, usinifanyie hivyo bwana. Basi wewe utanipa ngapi? Bwana mimi nina 400, 400 ndugu yangu sipati kitu, nimenunua hili. Sikiliza nakwambia, sikiliza nikwambie. Si unajua wafanya biashara kwa waongo, anakupanga, sikiliza, niongezee basi 500. Anasema katika hali hii, katika ukelele unasikika, hakuna atakayenunua wala atakayeuza, wanakufa wote. Allahu akbar. Ukelele huu, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema itamkuta mtu kishakamua maziwa ya naajatihi, ya ngamia wake au ng'ombe wake, kakamua, anaingia nayo ndani kwenda kufanyaje? Hawai. Ukelele huu utamkuta mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tayari mkononi kishashika tonge, ima la ugali au la pilau au la muogo, basi halifiki hata mdomoni, chali. Ukelele huu utamkuta mtu yuko shamba kishanyanyua jembe ili achifue, halifiki, chali. Mswalie Mtume Muhammad. Ndio hii wahum yakhisimuna. Hii inaitwa nafhatul ula, mpulizo wa kwanza. Tumeelewa na ndio hii hapa, ma yanzuruna illa taakhudhuhum wa hum yakhisimun fala yastati'una tawsiya, hawa hawatoweza hata kuhusiana. Fala yastati'una, hawatoweza hata kwa sababu kabla ya kufa mtu unatakiwa ufanyaje? Uhusie, uache wasia. Kama hivyo nilivyokuambia, ni mzee wangu ameniachia kila kitu kwa maandiko, kila kitu kwa na nayafanyia kazi, nimeyapiga picha nayo kwenye simu kwa hati yake na tarehe yake, siku ya Alhamisi ya tarehe 7 tarehe 8 kafa. Hawa hawatoweza hata kuhusiana, si kwa kuandika wala kukwambia. Msalini Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yarkudanna ahadukum illa wa wasiyatuhu tahta manfadhihi au marfadihi, sahihi eh? Asilale mmoja wenu usiku ila ahakikishe chini ya mchago wake ameacha maandiko ya wasia wake. Ndiyo sunna ya Mtume Muhammad. Na ukitaka kujua kama dini hii ni dini madhubuti, dini isiyotaka longolongo, dini isiyotaka mashakili na matatizo, tizama katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema asilale yoyote katika nyinyi usiku, ahakikishe kwanza ameandika kila kitu, maisha yake na nyasia zake, kisha aweke chini ya mto wake kama anao, kama hana aweke chini ya kiganja chake alale, ili tukiamka asubuhi tukimkuta amekufa, kitu cha kwanza baada ya kumfunika macho kama yako wazi, tunainua kichwa chake tuone katuandikia nini katika maisha yake ya baadaye. Mswalini Mtume Muhammad. Nani anafanya hivyo katika sisi hapa? Mimi mwenyewe bado ngumu hiyo. Na sisi tunatingwa na vitu vingi, maanake kila siku unapata mapya. Ukiandika leo, kesho, maanake ingekuwa tuna mabuku. Lakini sunna inatutaka tuandike yale ambayo kwamba yatawatatiza watu ili yasije yakawa tatiza. Na mimi mfano mzuri ninao, hata siku 20 bado sijapata. Nimeona aha, kumbe tufanyeni hivyo sawa sawa, ili kuwaacha watu katika hali nzuri, kwa sababu baada ya kufa mara nyingi nyuma huku watu wanafanyaje? Wanavutana, hichi changu, hichi changu, anaambia nini? Ngumi, watu wanahamia mahakamani. Kesi inaanza mwaka huu Wanagombana mpaka wanakufa wote, kesi bado inaendelea. Uongo uongo. Kuna kesi zipo hapa Magomeni za mirathi na tarika za waliokufa, sasa zina miaka 50, wamekufa waliorithi wakafa, waliowarithi wale wamekufa, mahakimu na wazee wa baraza ndo wanaanza kufa wazee wa baraza, maana mara nyingi wanakuwa wazee wazee, wanakufa wale kwanza, alafu wanakuja hakimu kisha. Kwa hiyo yani imekuja jaili ya sita, jaili maana generation ya sita tangu hiyo shina alivyoanguka. Nini hapajaandikwa. Sawa? Na vile niwaambieni mapema, tuandikeni, na tunapofiwa tusicheleweshe kugawa mirathi, tusicheleweshe kugawa. Mara nyingi siku ile tungojeni kwanza, tungojeni, mwaka wa kwanza anaanguka mwingine, katuachia watoto nao wanaanguka. Uzuri Uislamu umepanga, Soma Suratun Nisa, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yusikum fi auladikum, yusikum, anakuhusieni Mungu katika watoto wenu, lidhakari mithlu hadhil unthain. Kaanza na hilo jambo ambalo kwamba lina matata, kwamba mwanamme ana mafungu mawili sawa sawa na fungu moja la mwanamke, kisha akasema, akataja mafungu sita ya mirathi. Hakuna dini yoyote duniani iliyopanga utaratibu kama huu, haipo. Sisi wenyewe tu tunababaisha babaisha. Na ndio maana hata ukienda mahakamani kupeleka mirathi, wakikuona wewe Muislamu wanaifurahia kwa sababu wanaona wewe kafiri, umekataa ugao wa Mungu, unakwenda ugao wa kule. Wanakwambia haya, njooni hapa. Na hasa hasa wanawake wanapeleka kesi mahakamani, sawa Na baadhi ya wanaume vile vile, wengi sana, wengi wasiomtaka Mungu. Hapana, makana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haiwi kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke ikiwa Mungu akishawapangia maisha alafu wao waje na mipango mingine. Nendeni na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema lini jana. Sawa sawa. Kuchelewesha mirathi sio vizuri. Wakina mama wengi mirathi zao zinacheleweshwa, na hasa upande wa mahari. Upande wa wazee wetu zamani walioana wakahurumiana, na kwa sababu ya mapenzi na mawada ya hali ya juu, mtu akatoa mahari nusu ikabaki nusu. Na alhamdulillah, fanya ndoa imefungwa mwaka wa 50, miaka ya mahari hapo haifiki hata 1000. Ilikuwa na wanaume humo shilingi 3, shilingi 4, ndio nyingi 100. Kwa hiyo anapewa 50 inabaki. Eti baba hapo ulioa bei gani mahari? Tutoe faida kidogo. Ulioa bei gani mahari? Shilingi 600. Haya, nani atakupa binti yake za shilingi 600? Umeona wenzetu wanavyokula maisha, 100 sio buku, 600 tu, 600, shilingi 600. Anachukua chuma si cha kawaida anaondoka nacho. Msale Mtume Muhammad. Sasa itokea 600 akapewa yote, ikitokea bahati mbaya akapewa 300, imebaki ile 300 mpaka leo ikawa haijalipwa, yule muoaji ikawa amekufa. Msimpe huyu mwanamke 300, msimpe. Maanake watu wanakimbilia, wewe ulikuwa unamdai baba mahari bei gani? 300. Haya, mpe 300 yake aondoke. Wewe muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio 300 bwana. Sio. Kuna kitu kinaitwa khiswatul thamani, khiswatul ajali mina thamani. Uislamu dini madhubuti, sio dini ya kuzugazuga. Uislamu dini yenye mipango, dini iliyokamilika. Sisi wenyewe tu hatutaki kusoma. Katika fiqh kuna kitu kinaitwa khiswatul ajali mina thamani, mazingatio ya muda kuzingatia thamani, valuation. Wenyewe Waislamu wenye jambo la valuation, sawa eh? Inapigwa thamani ile 300 ya wakati ule ilikuwa inanunua dhahabu gramu ngapi? Ndio utakapokoma.
Tumeelewana vizuri? Huyu mtu anamdai mumewe hajampa 300, kafa. Ghafla anajitokeza anamdai baba yenu 300. Usikimbilie kumpa 300, lazima uulizie hiyo 300 ya wakati ule aliokuwa akimdai baba yetu ilikuwa ina uwezo kununua dhahabu gramu ngapi? Dhahabu ndiyo kima. Kama inanunua dhahabu gramu 100, sasa hivi gramu 100 inauzwa bei gani? Ndio mumpe mama yenu. Swali Mtume Muhammad.
Kweli kweli.
Unakimbilia kutoa 300. Mnanielewa vizuri? Inaitwaje? Khisatul ajali minathamani. Tumeelewa naye? Haya, tumalize aya.
Wala ila ahlihim,
Wala ila ahlihim yarji'un. Ndio, fala yastati'una tawsiyatan, hawatoweza kuhusiana kikiwakuta kiyama. Wala ila ahlihim yarji'un, wala hatowahi kurudi kwa jamaa zao.
jamaa zake
Maana kinamkuta mtu kiyama feri, na yeye anakaa wapi?
Gongo la Mboto
Mbagala, huko huko anamalizana na kiyama hawezi hata kurudi nyumbani. Kama ndo kinakukuta Maskati na kwenu huku huko huko unamalizana na yeah. Sasa we angalia unaosafiri safiri kwenda China, kwenda wapi, unamalizana na kiyama wapi? Si bora kikute China, kikuta gesti. Hivi watu wanawaza hilo jambo pale wanapofunga milango, wametulia ndani. Sasa funga milango, panga sehemu, washa TV. Kikitokea kiyama hapo unakufa katika hali gani? Hapo napunguza sauti chini kidogo.
hapo kuangalia
Basi Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kuna watu kitawakuta kiyama mpirani, hawaamini macho yao, hawaamini kiyama. Kiyama sijui ataamini nini. Msaleni Mtume Muhammad. Hii maana yake nini? Hakikisha unakaa maeneo yanayomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anywhere.
kweli kweli,
Tumeelewana?
umemgusa jamaa
Kaa madarasani humu, kaa msikitini. Ukitoka hapo kaa, bora kikute kiama katika kazi yako ya halali, kama hadithi ya Mtume inavyosema. Ikute sokoni unauza biashara zako za halali. Tumeelewana? Lakini kinakuta sehemu sio kiza, unakutana na kiama hapo. Na siku zote mtu alivyokufa ndivyo atakavyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Jamani, umri wenyewe mdogo mfupi huu. Tukiyasoma haya tusiachukue burudani kama anavyosema kila siku. Hapa tunafundishana, tunarekebishana, tunaelekezana. Kwa hiyo kuwa makini, hapa nilipokaa ndipo kikinikuta kiama hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu mawadhi'a tuhami, ittaqu,
mawazo tu
ogopeni, chungeni kukaa sehemu za tuhuma tuhuma. Ittaqu mawadhi'a tuhami, kinga kukaa sehemu za tuhuma, kwamba hapa nilipokaa akitokea mtu akiniona hapa atanituhumu vipi, atanionaje? Chunga sehemu hizo, usipende kukaa kwa sababu ya matayarisho ya kitu kama hiki. Sawa? Haya, wanufika fi suri, na patapulizwa katika parapanda mara nyingine. Hilo parapanda la ngapi? La pili. Fa idhahum min al ajdath, ghafla utawaona wao kutoka katika makaburi yao, ila rabbihim, kuelekea kwa Mola wao, yansiluna, wanakwenda haraka haraka, wanakimbia haraka haraka kwenda kwa Mungu. Hili parapanda la ngapi? Suri ziko hizi, kuna nafkhatul ula na nafkhatu thania. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema baina nafkhataini 40 sana, baina nafkhataini 40 sana, kati ya mipulizo miwili ya huyu bwana Israfil kuna miaka 40. Likipigwa lile watakufa watu wote, lile la kwanza, baada ya miaka 40 litapigwa lingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fi nafkhati alula fayumitu Allahu biha kulla hayyin, lile parapanda la mwanzo Mungu atakiua kila kilichokuwa hai, kila kilichokuwa hai.
Atabaki Israfil mwenyewe, sababu yeye ndio mpulizaji. Sawa, maana hiyo atakufa kila aliyokuwa hai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia Israfil, tembea tembea huku kuna aliobaki. Atakwenda mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi, kaskazini ya ardhi na kusini, atamwambia hakuna, wote washakufa. Ambaye yupo mmoja, yupo bado, hebu tafuta tafuta.
Bado.
Atazunguka tena, ata Mungu mimi sioni. Ambia huoni kweli? Hakuna. Hebu tizama vizuri. Sasa nimebaki mimi, ambaye ndio wewe pia, na wewe njoo huku. Sawa? Wengine wanasema hii itakuwa Israeli, sio? Hadithi ziko mbili tatu namna hii, ili mradi tu kila kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu man alaiha, kila unachokiona juu ya ardhi kitamalizika, kitatoweka, atabaki Mungu peke yake jalla jalalu, mwenye ulimwengu wake. Umeelewa na? Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu, wanufika fi suri, na litapulizwa tena katika parapanda, faidhahum minal ajdathi ila rabbihim, utawaona wao kutoka katika makaburi yao wakielekea kwa Mola wao. Qalu, watasema kwa woga, ya wailana, kuangamia kwetu, man ba'athana, nani aliyetufufua, min markadina, kutoka katika malalo yetu. Sawa eh? Wataambiwa na malaika, hadha ma wa'ada arrahmanu, haya ndiyo aliyoahidi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, wa sadaqa almursaluna, na wakathibitisha kwa maneno mitume. Sawa eh? Hadha ma wa'ada. Muona Mungu ametumia neno gani? Rahmani. Leo muda haututoshi, tungesema maneno mengi sana. Katika mauqiful qiyama, siku ya kutisha, Mungu anakuja kwa jina la hadha ma wa'ada arrahman. Mwenyezi Mungu huyo bwana hatumii jina la kuua hapo. Hadha ma wa'ada arrahman. Subhanallah, hadha ma wa'ada arrahman, haya ndio aloyaahidi Arrahman, mwingi wa rehema, ambaye mlikuwa akakurehemuni, amewahurumia, mkaleta ujinga ujinga. Wa sadaqa almursalun. Tumeelewa na? Wengine wanasema ili neno hadha ma wa'ada arrahmanu sio la malaika, bali la hawa hawa makafiri waliokuwa wakipinga kiyama, wakauliza mata hadha alwa'du, mata wenyewe hapa watasema hadha ma wa'ada arrahman, watakuja kukiri na kukubali, lakini siku ambayo kwamba haifai kukubali kitu, hainufaishi tena. Sawa eh? Hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa mursal.
Inshallah.
Hili parapanda la mwanzo eh? Wanufika fi suri ni ile parapanda la pili, faidhahum ila min al-ajdathi eh? Nasema in kanat illa sayhatan wahida. Hapa anaelezea kwamba jambo lenyewe kufufua. Huku nyuma tulisoma aya za watu kuona kwamba kufufuka ni kitu kigumu kizito, sawa. Mwenyezi Mungu hapa anakiona ni kitu, anasema in kanat, si lolote, illa sayhatan wahida, isipokuwa ukelele mmoja tu mwingine. Fa idhahum jami'un ladaina muhdharun, ghafla utawaona wote mbele yetu wamekusanywa, wamehudhurishwa, wote wamehudhuria. Anasema wala sio tabu eti niangalie wengine wako China, wengine wako Kongo, wengine wako Uturuki, wengine wako Mafia. In kanat illa saiha. Mwenyezi Mungu kitu kidogo sana. In kanat, hakuna chochote isipokuwa ukelele mmoja tu. Fa idhahum, idha yafujai hiyo ghafla utawaona wao jami'un, wote, ladaina muhdharun, ay muhdharuna ladaina, wote wamehudhuria kwetu. Ukelele huu wala sipati tabu ya kuwakusanya kama wanavyoona wao, itakuwa ni kugumu. Popote watakapokuwa ukelele mmoja tu, tutakuwa chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Falyaum, siku hiyo, siku la tudhlamu nafsun shay'a, Haitodhulumiwa nafsi kitu, hutadhulumiwa chochote. Vile ulivyovifanya na ulivyojitayarishia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujifanyia wewe, hutonyimwa hata kimoja. Waman ya'mal mithqala dharra, waman ya'mal mithqala dharra, kila kitu Mungu akupunji wala hakuzidishi. Ulivyovifanya utavikuta vya kheri vyote, hata kikiwa kidogo kiweje, hichi hapa bwana, na kikiwa kidogo cha shari kiweje bwana, hii hapa shari yako. Ndio falyaum, leo, la tudhlamu nafsun, haidhulumiwi nafsi yoyote, shay'a, kitu chochote. Nafsun kwa tanwini na shay'an kwa tanwini. Watu waliosoma lugha ya Kiarabu wanaelewa hapa kuna nini, sawa? Maanake wengine wanakuambia hii ni tanwini ya takthiri, hata vikiwa vingi kiasi gani hudhulumiwi chochote. Jikusanyie, utavikuta vyote. Wala tujizauna, na wala hamtolipwa, illa ma kuntum taamaluna, isipokuwa yale yote mliokuwa mkiyafanya. Illa ma kuntum, hakuna atakayelipwa mtu huko isipokuwa ni kile alichojitengenezea yeye mwenyewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, mwenye kufanya jema kajifanyia mwenyewe na mwenye kufanya baya kajifanyia mwenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kujifanyia mema, na yale mabaya tunawafanya basi Mwenyezi Mungu atufutie kwa baraka ya Ramadhani na kwa baraka ya Qur'ani na kwa baraka ya darasa hizi na baraka ya wote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume mingine na baraka ya watu wema. Mwenyezi Mungu na sisi atutie katika kundi la watu hao, ili tutakapomaliza umri wetu basi sisi tuwe kama wao kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Wama alaina illa albalaghul mubin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nuqta kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirna birridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun, waqfiri surran takram man satar, wa salatullahi takhsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghura, alima sirri wa akhfa, mustajib da'wa. Rabbi fahimna uluma li rasulillah wa halul anna al-mushkila. Ili upate.